Ndugu wananchi, kumetokea uvumi kuhusu taarifa zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii juu ya uwepo wa mayai ya kuku kutoka nje ya nchi yaliyosababisha kushuka kwa bei ya mayai hapa nchini. Tarehe 14 mwezi huu wa 6 2021, Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuliona ujumbe unazunguka kwenye mitandao ya kijamii unaohusu kuingia kwa mayai mengi nchini kutoka nje ya nchi kiasi cha kusababisha kushuka kwa bei ya mayai mpaka kufika shilingi 4,000 kwa trei. Ujumbe ulikuwa na kichwa cha habari kinachosomeka soko la mayai Dar es Salaam kitendawili. Baada ya kuona ujumbe huo tarehe 15 mwezi huu wa 6, Wizara ya Mifugo na Uvuvi tulifanya uchunguzi kwenye makao makuu ya mikoa yote 26 na baadhi ya wilaya ili kujiridhisha juu ya upatikanaji wa mayai, bei ya trei ya mayai na soko lake kwa ujumla. Njia tulizotumia kupata taarifa ni pamoja na kuongea na wafugaji wakubwa wa kuku wa mayai kwenye hayo maeneo, kuongea na wafanyabiashara wakubwa na wadogo wa mayai, kufika sehemu za masoko kunakouzwa mayai na kujionea hali halisi, ikiwa ni pamoja na kujua bei ya trei ya mayai, upatikanaji wake na hali ya soko kwa ujumla. Lakini pia tuliongea na maafisa mifugo wa mikoa, majiji, manispaa na halmashauri ili tupate taarifa juu ya bei ya trei ya mayai, upatikanaji wake na hali ya soko ya mayai kwenye maeneo ya kiutawala hayo tuliyozungumza nao. Matokeo ya uchunguzi huo yametuonyesha mambo yafuatayo. Moja, mayai yanayozalishwa nchini ni kidogo kiasi kwa sababu ya uhaba wa vifaranga wa kuku wa mayai. Mbili, tatizo la uhaba wa vifaranga limekuwepo tangu mwaka 2020 kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 duniani uliopelekea uingizaji nchini wa vifaranga wa kuku hasa wazazi kupungua sana. Lakini la tatu tuligundua ni kwamba hali hii ya upungufu wa vifaranga wa kuku wazazi imesababisha idadi ya kuku wa mayai wanaotaga kwa sasa kuwa wachache na kusababisha kuwepo na uhaba wa mayai nchini. Lakini kingine tulichokigundua ni kwamba matokeo zaidi ya uchunguzi wetu yameonyesha kwamba bei ya trei la mayai katika ngazi ya mfugaji ni kati ya shilingi 6,500 na mpaka shilingi 9,000 kwa ngazi ya mfugaji. Uchunguzi wetu umetuonyesha hivyo. Lakini pia tumeona ya kwamba bei ya trei la mayai ya soko ni shilingi 6,800 katika baadhi ya makao makuu ya mikoa, lakini inafika mpaka shilingi 12,000 kwa trei kwa mikoa hasa ya Katavi. Kingine tulichokiona ni kwamba bei ya yai moja sokoni au madukani ni kati ya shilingi 250 na shilingi 500. Ndio hali tuliyoiona baada ya kufanya uchunguzi wetu kwa haraka haraka, baada ya kupata taarifa hizo zilizozagaa mitandaoni. Sasa maoni yetu kama wizara juu ya ujumbe kuhusu kuingia kwa mayai nchini ni kwamba moja, hakuna wingi wa mayai uliosababisha kushuka kwa bei ya mayai katika nchi yetu. Sokoni hakuna wingi wa mayai. Kinachoonekana ni kuwa kuna upungufu mkubwa wa mayai nchini unaopelekea kupanda mpaka kufikia kupanda kwa bei ya trei moja mpaka kufikia shilingi 12,000. Lakini taarifa zilizosambaa mitandaoni ni za uzushi mtupu na hazina ukweli wowote. Na sijui kwa nini watu wanasambaza habari ambazo hana uhakika nazo alafu anaamua kusambaza. Serikali tulishazuia uingizwaji wa kuku wa mazao wa kuku na mazao yake kutokana na uwepo wa tishio la ugonjwa wa mafua makali ya ndege duniani. Aidha, wizara tumekuwa tukitoa vibali maalum vya kuingiza vifaranga na mayai ya kutotoresha kuku wazazi. Kumekuwa na matukio machache ya uingizaji wa mayai nchini kwa njia za panya, lakini wizara tumejitahidi sana kudhibiti hali hiyo. Tumeidhibiti sana hali hiyo, uingizaji ni mdogo sana. Lakini mwezi Aprili chama cha wafugaji wa kuku kiliomba makampuni ya kuku yaruhusiwe kuingiza vifaranga wa kuku wa nyama, vifaranga wa kuku wa mayai na mayai ya kutotoresha kutokana na uhaba mkubwa wa vifaranga nchini, na serikali iliruhusu kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi wa saba, kuanzia mwezi wa sita, wa saba na wa nane tuliruhusu baadhi ya makampuni. Lakini tayari makampuni kadhaa yalishaanza kuingiza nchini vifaranga na mayai ya kutotoresha, na hivi karibuni tatizo hilo litakuwa limefika ukomo. Sasa kama wizara tunapendekeza yafuatayo. Uzushi uliojitokeza kutokana na kusambazwa kwa ujumbe wenye taarifa za kupotosha kuhusu kuingizwa kwa mayai nchini kutokea nchi jirani, ujumbe huu unapaswa kupuuzwa, haupaswi kuaminiwa. Umeona ukisambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu anao, na watu sasa wametiwa hofu bure kwamba bei ya mayai sasa inakwenda kuanguka kufika mpaka shilingi 4,000. Mtu aliyezusha taarifa hizi tuelewe kwamba ni taarifa za uongo, ana nia ovu na tasnia ya kuku katika nchi yetu, na ameleta taharuki isiyo na sababu kwa kweli kwa wafugaji pamoja na wafanyabiashara wa kuku na lakini pia na mayai hapa nchini. Kwa wafugaji wetu wa kuku na jamii yote ya Tanzania, swala la uhaba wa vifaranga tunalifanyia kazi, na kufikia mwezi Septemba mwaka huu 2021 hali itarejea kwenye hali yake ya kawaida, itarudia hali ya kawaida. Kwa hiyo hatutakuwa na tatizo hili tena. Sasa hizi habari zinazozunguka wananchi wanapaswa kuzipuuza, na sijui kwa nini wananchi wanashindwa kuelewa kwa sababu juzi juzi tu Mheshimiwa Rais amesema juu ya matumizi yetu ya mitandao. Ni vizuri tukiitumia vizuri kuliko kutumia mitandao kusambaza taarifa za uongo zenye nia ovu, taarifa za kuchonganisha zisizo na ukweli wowote. Kwa ni vizuri wananchi tuelewe